Wote wako saizi moja, wengi ni wanaume, wengi ni wanawake, wote wako.
Hesabu kuna wanawake na kuna wanaume ambao wanazidi wenzao ni wakina nani?
Anayezidi ni wanaume.
Wenzao wapo. Wanaume ndio wengi. Ah, bana.
Hiyo sijui, siwezi nikajua. Hiyo ni siri yao sasa, sijui siri za majini.
Ni siri yao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Bwana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G nikiwa na Mbavu Moya. Bwana, asante kwa muda wako. Tunakwenda piga story na mtu maarufu sana hapa nyumbani. Bwana, ukimwona tu unakuwa unamfahamu ni nani. Kila mtu anamfahamu kwa kazi yake ya ususi, pia na shakarika za huku na kule za biashara vidogo vidogo vya maduka na kadhalika. Yupo, si wengine ni Omari. Nakwenda kuongea naye kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na majirani zake, pia na kazi yake ya ususi mpaka sasa hivi. Anasema kwa sababu ni mtaalamu, akikusuka utahadisia, akigusa kwenye nywele zako hivi lazima utapenda. Tuwe tumsikilize Omari kwanza kuhusiana na jirani zake pia na kazi yake ya ususi. Bana, mimi hapa ni J4G, hii hapa ni HIGUAIN Media. Na habari sasa mzima, habari za siku.
Salama. Mzima, ni sawa.
Tunaweza na pointi ya kwanza, kazi yako ya ususi mpaka sasa bado inaendelea?
Mimi bado naendelea, ndio.
Labda ilikuwaje kwanza mpaka ukafikia hatua wewe mwenyewe ukajikuta unakuwa msusi kwanza?
Unasema?
Ilikuwa kwaje? Pata story kwa ufupi mpaka ukafikia hatua kuanza kujua kusuka mpaka sasa hivi inakuwa kuingizia kipato.
Naweza nikaambia tu ni historia ni ndefu sana. Historia ni ndefu, lakini kiufupi tu naweza nikasema nilianza bado mdogo, lakini mpaka hivi bado naendelea.
Ulianza kuwa na umri miaka mingapi?
Bado mdogo.
Mdogo sana. 15 hivi.
15.
Mpaka sasa hivi una miaka 50. Hongera sana. Haya bana, unasikia ni kazi ambayo amekuia yamo miaka 45 anafanya kazi hii hapa ya ususi, na ukihitaji mtafute tu, andika Facebook Omari, utampata, atakuja kusuka mpaka kuna namba zake mwisho wa siku atazitoa, kwa sababu ukitaka kuguswa kwenye nywele zako, ukitaka usukwe, eh bana, wewe muone tu Omari atakusuka mpaka basi. Tunakwenda kuongelea mada kubwa ambayo tuko nayo mezani hapa ni kuhusiana na jirani zake Malikia wa Bembe walivyoanza sherehe yao mpaka sasa hivi leo ndio final. Tunakuja kuongea naye tuweze kujua mengi zaidi. Tuambie unawafahamu Malikia kivipi kwanza?
Mimi nafahamu Malikia kama gisi walivyo tu, wanavaa nguo zao za kijani mwanzo mwisho. Ndio.
Na wewe unakuwa unawapenda sana Malikia?
Mimi nawafurahia kwa sababu huwa wanachangamsha tu ni mji, kijiji,
Lakini unawapenda tu, lakini imani yao inakuwa au pamoja nao.
amna. Imani yao wenyewe wao na imani yao na mimi nina imani yangu.
Kwa nini na wewe sio mmoja wao kwa wanao Malikia wa Bembe?
Hapana.
Wewe ni sio Mbembe?
Hapana, mimi Mzoba.
Lakini Mzoba Mkioba na wake Mbembe. Mbembe na wake Mkioba.
Ndio.
Sasa kwa nini sio Malikia?
Amna.
Na kwa nini Wazoba wengi wanakuwa Waislamu? Na wewe ni Muislamu?
Ndio.
Kwa na nini hiyo?
Mimi niko Muislamu sababu familia yangu, wazazi wangu wote ni Waislamu.
Haya bana, tuachane na familia yako, tunakwenda kwa majirani zako. Wanakuwa wanapandisha antene. Si antene zinakuwa sio majini au pepo mabaya.
Mimi siwezi nikajua hizo antene, si tunasikia tu ni antene antene, lakini siwezi nikajua kama ni antene aina gani. Wao ndo wanajua siri zao.
Na lakini kweli majini yanaweza kambana mtu ambaye anaingia kwa Malikia.
Jini haziwezi zikabana mtu ambaye ni malikia, hapana.
Lakini labda tunaanza kidogo hapo kwa majini. Hivi jini zinaweza kubadilisha mtu kumtoa kwenye hali moja kumpeleka kwa hali nyingine?
Mimi hiyo sijui, siwezi nikajua, siwezi nikajua. Hiyo ni siri yao sasa, sijui siri za majini.
Ni siri yao. Haya bana. Ndugu zako wanakuwa wanasema kuwa wakipandisha zile antene wanakuwa wanakuja kutoa ujumbe ambao mababu waliwapatia waletee. Inakuwa na ukweli ndani yake ule ujumbe ambao wanakuwa wanaleta unakuwa na ukweli au ni mambo yao wanakuwa wanajipangia wenyewe?
Ule ujumbe. Siwezi nikajua mimi kama mimi, siwezi nikajua, wao najua siri yao.
Siri yao. Nasema hivyo kwa sababu wewe ni mtu ambaye unawapenda, na pili wewe ni jirani yao, yaani kama vile mita 10 tu hivi unafika kanisa kwenye ipo na wewe kwenye upo. Labda mimi nakuulizia maswali kama na haya, labda unaweza kuwa unafahamu vile. Basi nyuma na hapo tuambie wewe kama wewe unawapenda Vipindi gani ambavyo unapenda kwenye kanisa lao mpaka unafikia hatua unasema wanakuwa wanakufurahisha sana, wanavutiwa na wenyewe?
Yaani kipindi chao tunapenda kipindi chao sababu wanachangamsha. Wanachangamsha, ngoma zao ni ngoma za asili. Nyimbo zao ni nyimbo za asili.
Ndio unakuwa unapenda tu hapo. Kwa hiyo wanadumisha utamaduni wa Afrika, wa Mbembe, pia naona unapenda sana. Kwa hiyo naona napenda zile ngoma zinapigwa vile, naona kama vile mzuka unapanda ucheze.
Zile yaani kabisa, yaani kama hapo kabisa na mimi kama niingie ndani, lakini basi ndo imani yangu hairuhusu.
Hairuhusu. Lakini kwa imani yako inaruhusu kama unaona ushaingia ndani unakwenda kuichanganya.
Yaani kama kawa sisi wote tuna umo umo.
Umo umo tu. Haya bana, asante. Na turudie nyuma kwenye kazi yako ile ya ususi. Vipi changamoto ambayo unaipitia, kwa sababu inakuwa ni wachache sana wanaume kufanya hiyo kazi, mazingira ya hapa nyumbani na mila yetu, kwa sababu wewe nimesikia hapo unapenda sana vitu vya mila na swala la mila hivi unazingatia sana, kwa sababu Malikia wanakuosha kwa sababu ya mila, na kuhusu mila yetu sisi inakuwa na changamoto kubwa kuona mwanaume anakuwa na kazi ya ususi. Wewe kama wewe, changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye jamii yetu?
Changamoto ya ususi ipo nyingi. Changamoto ya ususi ipo nyingi sababu unaposuka mteja hakufurahi, lazima upate changamoto moja. Changamoto ya pili, kuna nywele mteja anaanza kuja ule mtindo ambao anautaka yeye, lakini nywele hairuhusu. Unaweza kupata changamoto nyingine ya pili. Changamoto ni nyingi inategemea na jinsi mteja.
Hizo hapo ni changamoto za wateja hizo.
Ndio.
Sasa changamoto ya jamii inayokuzunguka zaidi sana wazee wa Kibembe hamna.
Hamna.
Hawajawahi kutupia akasema kuwa badilisha kazi kuhusiana na kazi, mwanaume hatakiwi kufanya hiyo kazi.
Hamna, hamna. Kwanza hiyo inalipa sana.
Kazi inalipa sana.
Inalipa sana. Kuna kipindi naweza nikakaa chini nikamsuka mteja wa shilingi 50,000, ninaingia ndani watoto wanakula kama kawaida.
Lakini hapo hapo kwa kupata 50,000 na unaona kula shemeji vipi, anakuwa hahisi wivu kwa kuona unasuka mwingine mwanamke anamtia katikati ya miguu.
Hapana, hapana.
Ashazoea.
Hamna, ameshazoea, yeye ameshazoea, ameshazoea.
Ashazoea. Haya bana. Shemeji ashazoea kuona kaka mkubwa akiwa hapa na wanawake anawasuka. Na hivi mtu akihitaji uende msuke nyumbani kwake anakupata vipi?
Mtu akitaka nende nimsuke nyumbani kwake, kunipata kwake tu anaweza akaja nyumbani, akanipatia promise yake siku fulani, siku moja, siku fulani tu uje unisuke, ni kama kawaida tu. Yaani tunakuwa na ile appointment naye ya siku fulani naenda kumsuka nitakuja. Au mimi nitakuja, yeye anakuja nyumbani, nasuka kama kawaida, haina shida.
Vipi, hauna contact number labda mnaweza kupigia simu?
0762 878 532.
Taratibu unakwenda faster. Kuna wengine sio Waswahili, ni Wabembe, wanakuwa wanaandika taratibu sana.
Ai. 0762 878 532 ndo namba yangu ya simu.
Marafiki zako ambao unakuwa unapenda kufanya nao kazi au wanafunzi ambao unapenda kufundisha wewe kama wewe, wanakuwa wengi ni wanawake wanakuwa wanakuja au ni wanaume?
Walio wengi, sijiwezi nikasema walio wengi, wote wako saizi moja. Wengi ni wanaume, wengi ni wanawake. Wote wako
Hesabu kuna wanawake na kuna wanaume ambao wanazidi wenzao ni wakina nani?
anayezidi ni wanaume.
Wenzao wapo. Wanaume ndio wengi. Bana. Bana, ukitaka kuguswa kichwani, kutana na msusi hapo Omari, atakusuka inavyotakiwa. Mambo mengine yote dondosha comment hapo, utaweza kujibia na namba yake ametoa, unaweza kumtwangia na ukaongea naye akaja fanya kazi sehemu yoyote ile ulipo, ila tu mkikubaliana tu maokoto akiwa safi anaibuka. Au unasemaje? Sema maokoto tunazingatia.
Na uko
Haya bana, maokoto akiwa safi anazingatia maeneo anakuja fanya kazi. Bana, tuachane na hiyo. Hebu tuambie, tunarudia kwenye pointi ya pili. Tuambie mwa hizi siku nne ambazo ndugu zako majirani zako walifanyaga ibada hapa kanisani. Hebu tuambie ni siku gani ambayo uliona kweli walipiga ngoma mpaka zikakuosha ukasema leo acha niingie tu, lakini moyo kwa kuzuia usiingie bwana, sio imani yako.
Mimi naweza nikasema siku zote ambao walifanya hizo kazi zao au ngoma yao au kanisa yao kuingia, mimi nilikuwa sipo, nilikuwa na kazi yangu nyingine. Leo rasmi ndo nilikuja nikaona siwezi nikashinda hapo, ngoja niwasiliane, niende niwaone tu na mimi nifurahi pamoja nao.
Haya bana.
Waambie basi wale watu ambao wanakuwa wanatamani wasuke lakini wako mbali na wewe, neno moja kwao. Au wale ambao hawajawahi kusukwa na wewe wanatamani na siku moja uwasuke, unaweza kuambia nini?
Mimi hapo naweza nikasema wakaribie, wakaribie sana, karibu sana na wajaribu kwanza kuniita siku moja mimi nianze kuwapi kuwasuka.
Na watapenda. Bana, kama unavyosikia Omari anavyokuambia, jitahidi kumwita siku moja akuweze kukugusa kichwani, wewe mwenyewe utapenda. Bana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G nikiwa na Mbavu Moya, Bienze Camera anafanya sauti na kuwa nyororo laini kama maini. Tukutane muda mwingine, chao.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.